Baraza la Manaibu Gavana Nchini limelalamikia tofauti zilizopo kati ya manaibu gavana na magavana, likisema kuwa mkwaruzano huo unalemaza utoaji huduma kwa wananchi. Baraza hilo limetaja kaunti za Meru na Kisii kama baadhi ya kaunti zilizokumbwa na misukosuko ya uongozi na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa viongozi hao, kwani nyadhifa hizo zimeratibiwa na kulindwa na katiba. Joyce Tati na maelezo zaidi.
Kongamano la manaibu gavana linatoa wito wa kuwepo kwa umoja kati ya magavana na manaibu wao ili kuondoa tofauti zinazodumaza maendeleo katika kaunti zao. Akiongea kwenye kongamano huko Nanyuki katika kaunti ya Laikipia, mwenyekiti wa mabaraza hayo Martin Moshisho, ambaye pia ni naibu gavana wa kaunti ya Kajiado, alitaja kaunti za Meru na Kisii kuathirika zaidi.
Governor na deputy governor wanapozozana, wanaoumia zaidi ni wale wananchi ambao walimekuwa na imani na nyinyi na wakawachagua. Lazima tushikilie ugatuzi na tunapopigana vita ya kuhakikisha kwamba rasilimali na resources zimekuja katika county, lazima pia tuweze tuhakikishe kwamba kwanza tunaajibika katika hizo resources ambazo tunapata.
Maoni hayo yaliungwa mkono na naibu gavana wa kaunti ya Laikipia Reuben Kamuri, ambaye alisema upinzani unalindwa na katiba, hivyo basi haja ya kuwa na uhusiano mwema kati yao.
Scenario tukienda hapo Kisii kuna shida, ukienda pale Meru kuna shida. Ukiangazia hizi shida zote ambazo zinakumbana na deputy governors, sana sana ni zile kuwa governor na deputy hakuna uelewano.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joy Sitati.